Kwamba fair election, yani uchaguzi wa haki na huru, ni ule ambao kila mtu kwa njia yote ile atafanywa pia. Sasa hivi unaona INEC kule bara mpaka watu wako gerezani, mahabusu, wafungwa wamepewa nafasi wapige kura.
Okay.
Ni juhudi za kuona kila Mtanzania kwa njia yote ile apate na mpaka sasa kama askari polisi kule atakuwa anasimamia kituo cha kupigia kura kiko mbali, yuko hapa mjini na kituo chake labda anatakiwa apigie Kiwengwa.
Mm. Eh.
Sasa usipompa nafasi ataendaje Kiwengwa? Atasimamiaje hapa na muda huo apige kura?
Na mwisho saa 10.
Saa 10. Na yeye ni Mzanzibari, naye ana hamu ya kuona nani aliyechaguliwa. Kwa hiyo ni kama busara hizi tulizonazo nchi yetu endelee kutulia.
Inafanyika. Umezungumzia hapo kidogo kumekuwa na utiifu, lakini baadhi ya maeneo kidogo unakuta wakirudi kwenye mikutano hivi wale ambao kidogo kunakuwa na mangoma mapirika pirika pirika yale mnayatolea kauli.
Ni jambo kubwa.
Mm.
Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo linaweka uongozi wa nchi na lina hamasa zake.
Ndio.
Lina hamasa zake. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba watu wafanye kwa hamasa ili wavutie watu, lakini tuhakikishe, kwa sababu nchi yetu hasa hili jiji la Zanzibar ni jiji la kitalii.
Mm.
Tuna watu wametoka Marekani, wametoka Italy, wametoka maeneo mbalimbali, China, wapi, wako hapa kwetu, wao wamekuja kupumzika, kula bata. Ya tujitahidi uchaguzi wetu uende vizuri kama ambavyo unaenda sasa. Uende vizuri, tufanye mambo ya kiuchaguzi, lakini na watu wengine nao tuwape nini?
Mm.
Nafasi nao wafanye mambo yao, ili na sisi, sababu kupitia utalii na sisi ndio maana unakuta vitu vinakuwa vizuri namna hii, ili tuwa. Kwa hiyo sikatai watu shamra ndio hizo tunaita political rallies, ile tunaita election campaign rallies, watu wapige waneni kidogo, na ndio maana unaona mabango yamewekwa, lakini tuwe na staha kidogo, wale wengine nao wafanye nini, wapate kufanya mambo.
Mm. Wapate Mabibi zetu akisema ngoma ikipigwa mrima, mrima maana yake ni bara. Na huku Zanzibar tunacheza pia kwa sababu si mbali. Ukiingia mtandaoni kule bara kwa kuna vijana hawa wanajiita Gen Z, hamasisha hamasisha kidogo maandamano na nini. Huku Zanzibar mmejipanga vipi mkoa mjini kuona kwa
Kwanza niseme tu hata zile za kule ni watu wachache. Unajua kule mila na desturi za Kitanzania, mazingira ya Kitanzania, kanuni na taratibu za Kitanzania ni tofauti na hizo nchi zingine. Sasa watu kwa sababu ya kufikiri kwamba Watanzania hawaoni mbali, wanachukua mifano ya nchi fulani fulani huko wanaleta wanaweka kwenye hiyo.
Mm. Mm.
Wale wananchi ni wahakikishie, wale ni watu wachache sana, lakini wanachofanya kile ni kutafuta hela tu, ni njaa.
Mm. Okay.
Kwa sababu wanapoingiza zile taarifa zile kwenye mitandao ya kijamii, watu si wanajali amani, watu watasubscribe wengi, wataingia wengi pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ile account yake inakuwa na followers wengi.
Mm.
Kwa hiyo anafanya yale ili apate hela, lakini hata yeye hataandamana wala hana hiyo interest, yeye anachotaka ni hela. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba sisi tuendelee kubaki kwa Watanzania. Mazingira yetu ya uhuru wetu hapa Zanzibar tunajua tulipataje, kule bara walipataje.
Mm.
Mazingira yetu ni tofauti, hata tabia zetu tu. Mimi nimeenda kozi nyingi, nimechanganyika na watu. Yaani mila na desturi zetu mzee ni tofauti. Kwa hiyo wananchi ninachotaka kuambia, wawe bara wawe hapa, sisi tubaki na ule ustaarabu wetu wa Kitanzania.
Mm. Eh, eh.
Hii ni nchi pekee, ni nchi tofauti. Na wale hata watoto au jezia au wanaoingia ingia huko, unakuta mwingine kabisa mambo ya ovyo yuko kwenye anatukana viongozi wetu. Yule ndio maana wanakuta wamekimbia huko Canada, wako wamekimbia wako nchi mbali huko.
Mm.
Anasema mimi niko diaspora sijui vitu gani. Wewe unaongea ukiwa kule. Wao tulioko hapa ambao busara hapa tunajua, sisi tubaki na busara yetu. Zanzibari hasa sisi hapa mjini Magharibi. Hebu tubaki, lakini Tanzania nzima tubaki na busara yetu.
Mm.
Kwanza tukishapitisha uchaguzi huu vizuri, tutaendelea kuogopwa. Watu wataendelea kuona ni nchi nzuri, nchi yenye akili, nchi yenye watu wenye busara.
Mm.
Zanzibar na hilo, hata na mimi nikiona polisi wapo mitaani wanatembea tembea, basi najua ndo tuko salama, lakini wananchi wetu iko tofauti.
Mm.
Hebu kidogo ungewaambia maana yake kwamba kuonekana kwa polisi wakati mwingine wanafanya shughuli zao au wanatembea tembea mitaani, sio kwamba labda kuna taharuki katika nchi, ni hali ya kwamba jisikie uko huru na salama.
Tawala ni CCM.
Mm.
Sasa ile ilani yao ile ya 2025 ukisoma ile na ilani zile zilizopita zimelitaka jeshi la polisi. Hili jeshi ni la serikali.
Mm.
Hili jeshi hili ni la serikali, liko kwa ajili ya kumsaidia rais.
Ndio.
Maana rais ndo aliyepewa jukumu, aliyepewa nchi na wananchi.
Mm.
Sasa jeshi limewekwa kwa ajili ya kusaidia ulinzi na amani.
Mm.
Kwa hiyo ile ilani ya CCM ikasema jeshi la polisi, pelekeni askari wenu kule wananchi waliko.
Pelekeni. Kwa hiyo wananchi hao polisi, hizi uniform hizi ni za kwao, hizi wamenunua wao, ni kodi zao, ni za wananchi.
Ni za wananchi.
Hizo bunduki SMG hizo ni za kwao, zile ofisi
Tafsiri yake kamanda, wewe pia ni mtumishi wa wananchi.
wa wananchi.
Okay.
Kwa hiyo kule watu wakija kule hawaji kwa sababu ya kutaka kuwapiga wananchi au hata wananchi wenyewe wanaona. Kwa mfano kwa hizi kampeni kama wameona askari wapo wamesimama kutaka tu kwamba mtu asije akapatwa na jazba akampiga mwenzake. Kwa watu wako pale, na ni kama nilivyosema tunaleta askari wengine kuja hapa kuongeza nguvu hapa kwangu kwa mjini Magharibi. Lengo ni kutaka kwamba kila mwananchi yani ajisikie, kwa sababu wananchi wanatuomba bwana, tusimamieni bwana, hakikisheni hatugusani, kwa sababu watu ni watu, mtu anaweza akamtukana mwenzake akafanya kile, kuna jaziba za hapa na pale.
Kuna jazba za hapa na pale.
Kwa hiyo kwa wenzetu wale kule walioendelea na sisi wenyewe pia, maeneo mengi naona watu wameshaanza kuelewa, wanaambia bwana, tuleteni doria. Mimi watu wanakuja pale kuniomba doria.